Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ilahi, innal hamama yanuhu min alami an-nawa wa ana anuhu maqafata ad-dayyan. Ya wahidan fi mulkihi ma lahu thani, ya man idha qultu maulaya labbani. Ansaka ya Rabb fatadhkuruni fi kulli naibatin, fakayfa ansaka ya man lasta tansani. In lam akun akhlastu fi ta'atika fa innani atma'u fi rahmatik. Ya man yaharu al-fahma fi qudratika wa tatlubu an-nafsu hima ta'atik, tukhfi 'ani an-nasi sana tal'atika wa kulla ma fi al-kawni min san'atik. Ilahi, qatratun min faydi judika tamla'u al-ardu riya, wa nadratun bi'ayni ridaka taj'alu al-kafira waliya. Ilahi, ana fil wujudi wadi'a, wa ghadan sa'amdi 'abiran fi rihlati. Ilahi, kullu dhi ghaibatin ya'ubu, wa ghaibu al-maut la ya'ubu. Ilahi, ana waqifun bibabik lialudha bijanabik, fala tatrudni min rihabika. Aqbilta tawbati fa uhanni'a nafsi, am radadtaha alayya fa uhanni'a nafsi, fa u'azziya nafsi. Ilahi, ilayka ashku du'fa quwwati wa qillata hillati wa hawani 'ala an-nas. Ila man takiluni ila ba'idin yatajahhamuni am ila aduwwin mallakathu amri. In lam yakun bika ghadabun alayya fala ubali, walakinna afiyataka hiya awsa'u li. Wa a'udhu binuri wajhika alladhi ashrakat lahu adh-dhulumat wa salaha alayhi al-amru ad-dunya wal-akhirah, min an tunzila alayya sakhatika aw tuhilla alayya ghadabik. Laka alhamdu hatta tarda, la hawla wala quwwata illa bik. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Ashhadu bi annahu la ilaha illa hu, la sharika lahu, la wazira lahu, la mathila lahu, la shabiha lahu, la mu'ina lahu, la nidda lahu, huwa al-awwal wal-akhir wal-zahir wal-batin, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa huwa alladhi wasafa Nuhan bi annahu kana 'abdan shakura, wa huwa alladhi wasafa Ayyuba bi annahu kana awwaban sabura, wa huwa alladhi ja'ala an-nara bardan wa salaman ala Ibrahima wa kanat lahu diya'an wa nura, wa huwa alladhi alqa qamisa Yusufa ala wajhi Ya'quba fartadda basira, wa huwa alladhi arsala rasulahu shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira. Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah أشهد بأنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف به الغمة وتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم، وبعد. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يراك محمد بين الورى، يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت بالأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وضيائها ونور الأبصار وغذائها وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائمة مستمرة إلى يوم نلقاه.
Watukufu wazee wangu pamoja na vijana wenzangu, sahaba wa Mtume Abdullah ibn Umar anasema qiwamul hayati arba'u, nguzo za maisha ni nne, kwamba maisha hataweza kusimama ila kwa nguzo hizo nne. Kama vile msikiti wetu umesimama kwa nguzo hizi nne, basi na qiyamul hayati arba, nguzo za maisha ni nne. Nguzo ya kwanza, alimun amilun biilmihi, ni mwanachuoni mwenye kuitumia elimu yake. Nguzo ya pili, jahilun alladhi la yastakbar, asiyejua na wala hafanyi ujinga kwa kujua kwake, yani hana kibri kwa kutaka kujua kwake. Wa faqirun au ghaniyun alladhi la yabkhulu malahu fi al-infaq, na tajiri ambaye haizuii, hafanyii ubakhili mali yake katika kuitoa. Wa faqiru alladhi la yabi'u akhiratahu bidunya, na maskini ambaye haiuzi akhira yake kwa sababu ya dunia. Hizi ndo qiwamul haya, mwanachuoni mwenye kutafuta elimu, tajiri na maskini. Sasa idha lam ya'malu al-amil au alimun biilmihi istakbara al-jahilu an yata'allam. Huyu mwanachuoni akiacha kuitumia elimu yake, yule asiyejua kitu anasema na mimi sisomi tena.
Wa idha bakhala alghaniyu malihi baa alfaqiru akhiratahu bidunya, na mtu tajiri akizuia mali yake asitoe, basi yule fakiri husema wacha na mimi niiuze akhira yangu ili na mimi niitoboe dunia. Sasa haya ndio mambo amesimamisha uhai na maisha tunayoishi ndani yake. Hivyo lazima tuwe wastaarabu katika haya. Mwenye kutoa elimu yake asiwe mtu mwenye kiburi, aitoe elimu yake kama vile Mungu amempa. La ilma lana illa ma 'allamtana. Na mwenye kuchukua elimu asifanye ujinga pale anapokuwa na haja ya kusoma, asome. Na tena asiwe mutahadhiqan mutasarri'an bijawabi, asiwe mwepesi mwerevu wa kutaka kujibu kila anachoulizwa, ila hali yeye anatafuta ile ilmu. Alilmu bahrun la nafada limaihi kam qala la adri ulul albab. Elimu ni bahari, haina kina cha mwisho bahari hiyo. Wanachuoni wangapi walisema hatujui. La ilma indi laysa aiban qawluha, kusema sina elimu ya hilo unaloniuliza si aibu hii kauli. Alaibu an yufta bighairi sawabi, aibu ni kule kufutu masala, kujibu mambo huna jawabu nayo au huna hakika nayo wala sio sahihi. Hii ndio aibu. Lakini kusema sijui, la. Anasema laqad yufta man qala la adri, huyu amefutu tayari masala yule mwenye kusema sijui. Kama ataulizwa kitu akisema mimi sijui, laqad afta man qala la adri, tayari kashatoa fatwa. Na tajiri ambaye ataifanyia ubakhili mali yake, basi yule fakiri mwenye kuitafuta ile mali na mwenye kusubiri hawa watu ambao wana haki zao kwao, wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum. Fakiri akikosa ile haki yake kwa huyu mtu, basi yule fakiri atakuwa tayari kuiuza dini yake kwa sababu ya dunia. Na Mtume alisema katika hadithi, badiru bil a'mali saliha, kimbilieni kufanya matendo mazuri, fatakuna fitnatan kaqitai llaili mudhlima, itakuja kutokea fitna miaka inokuja, zama zifuatazo, fitna hiyo itakuwa ni kama kipande cha kiza cha usiku. Yusbihu rajulu mu'mina wa yumsi kafira. Mtume anasema watu, kuna baadhi watamka asubuhi ni waumini wacha Mungu, hatuwakosi katika makawanda ya misikiti, katika kheri zote wao wamekuwa ni aulawiyat, mstari wa mbele. Wayumsi kafira, itafika jioni yule mtu akiitwa hamamatul masjid, njiwa wa msikiti, sasa haonekani tena. Kisa amekuja mtu akamwambia, wacha dini yako, mimi nitakupa unachotaka, lakini ukfur bi Muhammad, mtukane Muhammad, wakfur bidinihi, na dini yake itukane. Mtu kasikia atapewa kila analolitaka, yabiu dina, anaiuza sasa ile dini yake bidunia, kwa sababu ya dunia. Mtume anasema yusbihu mu'mina wa yumsihu au wa yumsiu kafira, wa yumsiu mu'mina wa yusbih kafira. Na tamka mtu mwingine asubuhi ni kafiri mkubwa, lakini usiku atakuwa ni mu'min wa kweli. Wa yumsi kafira au yumsi mu'mina, yabiu dinahu bi'ardin min ad-dunya, wataiuza dini yao kwa vijithamani kidogo tu vya dunia. Kababaishwa kwa kitu tu,
Tutakupa. Basi akategemea kupewa, akawa tayari kuiuza dunia yake au dini yake. Sasa anasema mwenye kusema, man i'tamada ala nnasi mal, man i'tamada ala nnasi dhal, wa man i'tamada ala nafsihi mal, wa man i'tamada ala ilmihi dhal, wa man i'tamada ala malihi qal. Kama utategemea watu, basi wallahi utadhalilika. Kama utategemea nafsi yako, basi wallahi itakughuri. Kama utategemea mali yako, basi wallahi itapungua. Na kama utategemea elimu yako, basi wallahi itakupoteza. Walakinna man i'tamada ala Allahi fala dhalla wala qalla wala dhalla wala malla. Mwenye kumtegemea Allah hatopotea, hatoghurika, hatopungukiwa, hatopotezwa kwa kumtegemea kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mal faqru akhsha alaykum wa inni akhsha alaykum an tubsata ad-dunya kama busitat ala man kana qablakum fatanaffasuha kama tanaffasuha faahlakakum Allah kama ahlakahum. Si ufakiri naogopa kwenu, naogopa hii dunia isije ikakunjuliwa kama waliokunjuliwa waliopita kabla yenu. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad irama dhati al-imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Waangalieni watu wa Thamud au watu wa Iram, watu wa Ade walikuwaje? Allati lam yukhlaqu mithluha fil bilad, walijenga kwenye mji au kwenye miji yao mijengo ambayo dunia itamaliza, hawajawahi kujenga kwa utajiri walionao na nguvu walizokuwa nazo. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad, hukuona Mungu kawafanyaje hao watu wa Ad? Irama dhati al-imad alladhi lam yukhlaqu mithluha fil bilad. Allah aliwafanyaje? Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa arsalna alaihim sayla al-arim, tukawapelekea kimbunga kikali. Qalu hadha aridun mumtiruna, jamani, wingu la mvua limekuja. Hapana, rihum fiha adhabun alim, hiyo sio mvua, huo ni upepo, tena upepo uliokuwa mkali. Tudammiru kulla shay, kila kitu unadamirisha. Na waliangamizwa wote na mali zao. Mtume anasema mimi siogopi nyie kuwa mafakiri, naogopa msije mkakunjuliwa dunia kama walivyofanyiwa waliopita kabla yenu, wakapewa na kupewa, wakaangamizwa, wakaangamizwa na wakaangamizwa na tena. Naogopa msije mkaangamizwa nyie. Inna likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati hadhihi almal. Umma au nyumati zote zilizopita kulikuwa kuna fitna, lakini fitna ya umma wangu huu ni mali. Kila mtu anatamani mali. Sasa hebu leo nikupelekeni katika ahadi ambayo wiki mbili zilizopita nilitoa ahadi hiyo. Ilipaswa izungumzwe katika Ijumaa iliyopita, lakini kutokamana na ikhtilafu iliyokuwapo katika siku ile, tumeiondoa katika siku ile mada ile na tumeileta siku ya leo biidhnillahi taala. Madhumuni kuisimulia habari ya mwaka mpya wa Kiislamu, wapi ulianzia. Nataka hapa ndipo iwe ndio mahalu shahid, ndio mahala ambapo tunapaswa kupazingatia. Wapi ulianzia mwaka wa Kiislamu na ipi historia ya mwaka wa Kiislamu? Kwa nini tuna miaka ya Kiislamu? Hili ndio lilikuwa lengo. Na kwa kuwa bado tuko katika mwaka au mwezi wa kwanza wa Kiislamu, bado hatujapoteza ile maana na wakati, kwa sababu tunahitaji kujua hizi habari za miaka ya Kiislamu na taratibu zake.
Mwaka wa Kiislamu ulianzia hapa ambapo leo nitaondoka pamoja naye. Ilikuwa ni baada ya Mtume kuzunguka katika mawatin mukhtalifat wa amakin kathira, sehemu nyingi Mtume kaenda, miji mingi Mtume kaitembelea. Yabhathu aqwaman yansurunahu fi dinihi, anatafuta kundi la watu litakalomnusuru kwenye dini yake. Mtume alifikia kuwatuma watu, nendeni zenuni Habasha, inna biha malikun la yadhlimu ahlaha, kule katika ardhi ya Habasha kuna mfalme hadhulumu watu wake. Watu walikwenda Habasha mara ya kwanza 12, wakarudi baada ya muda fulani, wakatumwa tena wasiopungua 80 na waende kule. Mtume anawapeleka kule kwa mawili, kwanza wapate kufanya ibada zao kwa wepesi na uhuru, na waondokane na hizi zahma na idhaa za Makureishi katika ardhi ya Makka. Mtume anawaambia nendeni zenu ni Habasha, hapa hapana amani kwenu. Na tulipata kusoma siku moja kwamba Mtume pia alitoka kuelekea katika ardhi ya Taif, na Taif kule alikutana na aliyokutana nayo, agharru bihi sufahaahum wa abidahum yasubbunahu wa yashtumunahu wa yarmuna alayhi alhijar. Waliwaita wajakazi wao, waliwaita wale watu machizi wa mtaani, wampige Mtume, wamdhalilishe Mtume na mengi katika waliomfanyia. Mtume alikata tamaa na wao, hatta aisa rasulallahi minhu, kakata tamaa Mtume na watu wa Taif. Wapi ataelekea? Mpaka namwambia Mwenyezi Mungu, wapi unanipeleka ya Rabb? Aina taqiluni ila baidin yatajahamuni am ila aluwin malakathu amri ya Rabb ilaika ashku dhu'fa quwwati wa qillata hillati wa hawani ala nnas wa anta rabbul mustad'afina wa anta rabbi ila man taqiluni. Niambie Mungu unanipeleka wapi? Natafuta nusra, nyumbani ninakotoka wananipiga, hapa nikiingia wameshika uadui dhidi yangu. Aina ajidu nusra fi dinik, nitaipata wapi mimi nusra ya dini yako? Nimeshahangaika kuwatafutia nusra masahaba wangu, watu wako, ili wapate kuishi tahta liwaik, chini ya bendera yako, kwa amani na kwa free, wapate kufanya ibada zao kama ipasavyo. Ya Rabbi, in tuhlika hadhihi al-isaba fala tu'badu abadan. Wallahi, hawa wachache nilionao wakiangamizwa, hutokuja kupata wenye kukuabudu tena. Mtume anapeleka lawama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi alwaqti allati au fi alwaqti alladhi yabhathu fihi aqwaman yansuruhu fi dinihi walman'ata alayhi, anatafuta kundi litakalomsaidia katika dini, litakalomnusuru katika dini, kwa sababu Allah anasema wala yansuranna Allah man yansuru, atamnusuru Mwenyezi Mungu yule anayemnusuru Allah. Allah atampa nusra yule ambaye yuko tayari kumnusuru Mungu. Na yupi mtu aliyekuwa tayari kumnusuru Allah? Ni yule ambaye atakuwa tayari kufanya jihad fi sabilillah. Na Mungu anasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Mtu akifanya ijtihad kwa ajili yetu sisi, tutamuongoza katika njia yetu. Laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya sanaktubu ma qalu wa qatlahumul anbiya. Waliwahi kutoka Mayahudi na Manasara. Abu Bakr as-Siddiq alikuwa anatoa khutba, anawaambia watu wamwamini Allah na wamnusuru na wamgawie katika vigawanyo vilivyokuwa vizuri. Myahudi akasema, limadha na'budu hadha, kwa nini tumwabudu huyu Alladhi yahtaju nusra min ibadihi, ambaye anahitaji nusra kutoka kwa waja wake. Yani sisi waja wake, halafu anataka nusra kutoka kwetu sisi. Vipi mambo haya? Thumma yad'u lana an nufridha alayhi qisman, halafu tena Mola huyo anatuomba sisi tumgawie yeye kigavi au tumgawie yeye katika mali yetu. Mola gani fakiri namna hiyo? Mola gani hana kitu namna hiyo? Mola gani mwenye uhitaji mkubwa kwa waja wake kushinda waja wake wanavyomhitaji yeye?
Allah alisema katika Qur'ani, yuqridu Allah qardan hasana, yani anawaambia kwamba mgawieni Mwenyezi Mungu kigavi kilivyokuwa kizuri au ugavi uliokuwa mzuri katika mali zenu, toeni kupeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi la yahtaju Allah ila amwalina, Mungu hataki mali zetu, walakinna nahnu nahtaju ilayhi. Kwani alisema vipi Allah katika Qur'an? Msikilize Mungu anasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun innahu huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, kwamba Mungu hataki chochote kutoka kwetu.
Tena kasema tena huyo,
Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal 'aqibatu littaqwa. Alafu anakuja kutoka mtu anasema inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya, Mola wenu ni fakiri na sisi ni matajiri. Mungu anasema sanaktubu ma qalu, tutaandika wanaoyasema hao, tumeandika inna nahnu nuhyi lmauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin.
Hii itabaki ila an taquma saa. Wakifika kwa Mungu, Allah awape vitabu vyao,
oneni mlioyasema kunisema mimi. Faha ana alyawma ahtaju indakum am antum tahtajuna alayya, sasa leo mimi nina haja kwenu au nyinyi mna haja na mimi? Yaquluna nahnu nahtaju ilayka ya Rabb, watasema sisi ndio wahitaji kwako.
Allah anawaambia mumechelewa, mumechelewa. Udkhulu nnara ma'a dakhilin, nendeni motoni na wenye kuingia. Tena moto huo takadu tamayadhu min alghaib kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay in antum illa fi dhalalin kabir وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير
فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Leo ndio unamuomba Mungu akutoe au unamwambia Mungu kwamba tungekuwa na akili na kusikia vizuri tusingekuwa katika watu wa motoni.
Rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir fadhuqu fama lidh-dhalimina min nasir. Wanaomba nusra Mungu tutoe hapa tulipokuwapo tukafanya matendo mema badala ya yale maovu tuliokuwa tunayafanya. Tulichupa mipaka sisi. Mungu anawaambia nimekupeni umri, mlikuwa mkijitapa, in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma nahnu bimab'uthin in huwa illa rajulun iftara ala Allahi kadhiba wa ma nahnu lahu bimu'minin.
Mkiwa mna maneno ya dharau, maisha ya dunia ni maisha tu ya kupita, tunaishi tukifa hatufufuliwi tena. Na wewe uliyekuja unatuambia sijui Mungu anahitaji hili na hili kwetu sisi tumfanyie. Muongo, unamsingizia Mungu uongo,
na sisi hatuna imani na wewe. Leo mmekutana na yale ambayo mkiakadhibisha katika dunia yenu. Sasa nini mnahitaji kutoka kwangu? Akhrijna, tutoe Mola wetu, na'mal salihan, turejeshe duniani tukafanye matendo mazuri badala ya yale maovu tuliokuwa tukiyafanya. Malaika walisema vipi?
Kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Ndo maneno ya wakosaji haya. Endeleeni kuonja adhabu ya Mwenyezi Mungu inayoumiza kushinda adhabu zozote, kama walivyotahadharishwa watu wa Nuhu. Nuhu watu wake walitahadharishwa. Mwenyezi Mungu anamwambia vipi Nabii Nuhu? Waendee watu wako tena waonye kutokamana na adhabu kali. Qala ya qaumi inni nadhirun lakum, mimi ni mwenye kukuonyeni kwenu adhabun alim, adhabu yenye kuumiza. Mtakeni msamaha Mola wenu, atakusameheni. Yaghfir lakum min dhunubikum wa yuakhirukum ila ajalin musamma, atakusameheni Mungu makosa yenu na makosa yenu na dhambi zenu. Lakini walichupa mpaka alisema mimma khati'atihim ukhriqu fa udkhilu nara, ya Rabbi, kwa makosa yao waangamize hawa kwa kuwagharikisha na uwaingize motoni, na uwaingize motoni. Subhanallah, nini ishara yake na nini uthibitisho wake? Kudhihirisha ya kwamba maisha ya dunia, simama kumnusuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Aliporudi Mtume Maka na akabakia pale tahta jiwari al-Mut'im ibn Adi, chini ya ujirani wa bwana mmoja anaitwa Al-Mut'im ibn Adi. Pale Makka walikuwa wanakuja watu kutoka katika ardhi ya Yathrib, Madina. Kabla kuingia Mtume ilikuwa ikiitwa Yathrib. Wakija pale wakifanya ibada zao katika manasiki shirk, katika taratibu na nidhamu za kishirikina. Mtume akiwaona anawafuata, anawaambia hal tajlisuna ma'i thumma ukhbirukum ma indi, mtakaa na mimi nikupeni habari nilizonazo. Qalu na'am, wanasema ndio. Watu 12 kutoka katika kabila kule Madina linaloitwa Aus wakakaa kitako na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akawalingania katika dini, akawahitaji wamnusuru katika dini. Wale wa bwana fabayauhu, wakamkubali Mtume. Siku nyingine wanaingia kabila lengine linaloitwa Khazraj, nalo linatoka Madina. Mtume nao akazungumza nao, wakaukubali Uislamu na kumkubali Mtume. Katika kitendo kile Mtume akabaini kumbe kuna vita kali vinaendelea baina ya Aus na Khazraj, watu wa Yathrib, mji mmoja, makabila tofauti, lakini yana vita. Mtume akayakutanisha makabila yale na kuyafanya kuwa ni ndugu makabila yale. Ndio maana Allah akasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala nyote kwa pamoja, musifarikiane. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari faanqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Anawaambia kwamba Mwenyezi Mungu ameikutanisha nyoyo zenu. Kumbukeni neema yake Allah. Neema yake ni kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idh kuntum a'daa, mulikuwa ni maadui nyinyi. Aus ni katika mtazamo wake na Khazraj mtazamo wake, lakini fa'alafa baina qulubikum, Mungu akaikutanisha zile nyoyo zao zikawa ni kitu kimoja. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, kwa neema ya Mungu mmekuwa ndugu. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, mulikuwa katika mawanja ya motoni. Fa anqadhakum minha, Mungu akakutoweni akakuokoeni na moto ule. Ni aya hizo za Allah subhanahu wa ta'ala, anataka nyinyi muongokewe katika mambo yenu yote. Mtume kakutanisha nyoyo hizi. Basi ikawa Mtume anazungumza nao moja katika masiku wale watu kutoka Madina ya kwamba hal tansurunani in jaa alaikum, je, nikija kwenu mtanusuru? Nikija kwenu mtanusuru? Qalu na'am.
Nansuruka wa namnauka min kulli a'daina, tutakunusuru, tutakuhifadhi kutokamana na maadui zetu wote. Njoo zako Madina Muhammad, tunahitaji tukupokee. Mtume akalala usiku ule. Alipolala, Mwenyezi Mungu akamuotesha ndoto katika usingizi wake Mtume. Na tunathibitisha katika kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ru'ya al-anbiya wahyun, ndoto za mitume ni wahi, kwamba huu ni ufunuo Mwenyezi Mungu anampa. Na ni ndoto gani Mtume kaota? Tunasimuliwa Mtume ameota, inna Allaha auha ilayya ayya haulai thalatha bilad au bilad thalatha dara hijratik. Mtume kaletewa miji mitatu, Qinasrin, Bahrain, Madinatu Yathrib. Achague mji mmoja tu ndo mji ambao atakwenda kuhamia na ndo utakuwa mji wake. Alipoamka Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwita Aisha, ya Aisha, qad uritu dara hijratikum, nimeonyeshwa mimi mji mtahamia. Inni qad uritu dara hijratikum, nimeonyeshwa mji mtakaohamia, mji wenu wa kwenda. Mtume fakhtara Yathrib, kauchagua mji wa Yathrib, daran tahja au tahjiru biha, mji ambao atakwenda kuhamia. Usiku wake Mtume kakutana na masahaba wake wote katika nyumba ya Arqam ibn Abil Arqam, akawaambia, ya jamaa, inna Allaha qad ja'ala lakum ikhwanan wa daran ta'manuna biha, leo nina bishara nataka nikupeni. Mwenyezi Mungu tayari ameshakuchagulieni mji na ndugu wa kuwapokea na amani katika mji huo. Daran, mji ambao mtakwenda katika mji huo, wa ikhwanan, na ndugu watakaowapokea, tena tamanuna biha, mtakuwa na amani huko. Kama mlikwenda Habasha hamkuwa na amani, kama mlikwenda Taif hamkuwa na amani, na kama mliingia katika miji ya watu pasi na dharura hamkupata amani. Sasa qad ja'ala Allahu lakum daran ta'manuna biha wa ikhwanan, Mungu kashakujalieni mji wa amani kwenu na ndugu wa kukupokeeni. Mtume furaha yake ni kuwasafirisha masahaba zake. Fakharaju ilaiha irsalan ikhwanan, wakatoka katika mji wa Makka sasa hao wakielekea katika ardhi ya Madina. Wa rasulu salawatullahi wasalamuhu alayhi bimakkata yantadhiru an ya'dhana lahu rabbuhu fi lkhuruji min Makka walhijrati ila almadina. Lakini mtume yeye licha ya kuwa tayari kashaambiwa sasa watoe masahaba zako Makka na wapeleke Madina, yeye mtume alisalia kuwepo Makka, hakuondoka mtume Makka, anasubiri idhini kutoka kwa Mola wake ili apate kutoka mtume. Wa kana awwalu man hajara min almuhajirina min ashabi rasulillah, mtu wa mwanzo kuhama katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaitwa Abu Salama, Abu Salama Abdullah ibnu Abdul Asad ibnu Hilal al-Makhzumi. Abu Salama qad rajaa fi sabah min Habash. Abu Salama ametoka zake Habasha asubuhi, anaingia zake Madina, anaingia zake Makka. Kufika pale, habari zinazoendelea kwamba qad adhana Rasulullah bilhijrati min Makka ila Madina, kwamba mtume ameidhinisha sasa kuhama Makka kuelekea Madina. Abu Salama akamfuata mtume akamwambia, idhan li bilkhuruji ya Rasulullah, nataka kutoka, niidhinishe niende.
Mtume akamwambia, wewe utatoka leo. Abu Salama akawa ndo mtu wa mwanzo kutoka katika masahaba, sharafu yake kaipata yeye. Awwaluna sabiquna min almuhajirin, wa mwanzo aliotangulia katika muhajirina Abu Salama. Aliyepewa idhni mwingine kutoka akiitwa Suhaiba. Na Suhaibu siku anatoka, ghafla njiani akakutana na Makuraishi. Makuraishi wakamkamata. Anatuhadithia Uthman an-Nahdi, anasema Makuraishi wakamkamata, kwa sababu Makuraishi ilikuwa wakiona watu wanaondoka katika viunga vya Makka wanawadhibiti. Kama siku moja bwana mmoja anatoka na mke wake, wakati wanatembea zao, ghafla njiani wakamkuta Umar ibn al-Khattab kabla ya kusilimu kwake Umar. Bwana kabla ya kukutana na Umar anamwambia mke wake, pita njia hiyo na mimi napita njia hii, sanaltaqi ba'duna ba'dan fil kharij Makkah, tutakutana nje ya mji wa Makka huko, wewe pita huko, mimi nipite huko, tukakutana, kwa sababu tukionekana tunafuatana pamoja tutaonekana tunahama. Sasa kila mmoja apite chochoro yake. Chochoro aliyopita Umar ibn al-Khattab, chochoro aliyopita huyu mwanamke alikutana na Umar ibn al-Khattab. Umar alipomwona yule mwanamke akamuuliza, ila aina turidin, haya niambie wapi unakwenda wewe? Yule mwanamke akasema, ataktuluna rajulan man yaqulu la ilaha illa Allah, akhruju min Makkah, mimi natoka Makka na kwenda zangu huko nipate wakati wa kufanya ibada zangu. Mnamwadhibu mtu kwa sababu tu anasema la ilaha illa Allah, natoka mimi nikafanya ibada yangu nje ya Makka. Basi Umar ibn al-Khattab akamwambia, salamun alayki, basi amani iwe juu yako. Fahaya, haya nenda. Yule mwanamke akatoka mbele akakutana na mume wake. Mume akamuuliza, haya, maladhi tajidina fi waq'atik, umekutana na nini katika safari yako hii? Maladhi tajidina fi waq'ati hadha, nini umekutana nacho? Akasema, raaitu Umara, nimemkuta Umar. Yule bwana akashtuka. Thumma tarakaki, kisha akakuacha. Naam. Waqala li ahsana almaqal, tena Umar akasema kwangu maneno mazuri kweli kweli, sikuwahi kumsikia akayasema maneno hayo. Bwana akamwambia, akasema nini Umar? Nilipomwambia tunaondoka tunakwenda kuabudia Mola wetu nje ya Maka, akaniambia salamun alaiki, amani iwe juu yako. Wallahi inni ashku wa adhunnu alayhi qad massa alislam, mimi nadhani Umar tayari Uislamu kama umeshaanza kumgusa hivi. Mumewe akasema wallahi la yuslimu Umar hatta yuslimu himaru al-Khattab, Umar haslim, labda aslimu punda wa kwao. Twenzetu mke wangu, tutoke. Walikuwa wanajua kwamba Umar ni jabbar anid, zaim min zuamai Quraish, hawezi kuslimu Umar, labda wale punda wa nyumbani kwao wakisha kuslimu wao, hapo tukisema Umar ataslimu sawa. Wakatoka. Ilikuwa hawamwachi mtu atoke Makka. Yasudduna an-nasa an kulli sabilin wa yuqawimuna da'wata rasulillahi an kulli babin, wanamdhibiti mtume asifanye dawa, na wenye kuingia katika Uislamu wanaadhibiwa katika adhabu isiyokuwa ya kawaida. Basi Makuraishi walipomwona Suhaib wakamwita, njoo, ataitana saalukan haqiran wa kathru malika indana wa turidu an takhruja bimalika wa nafsik, wallahi innahu la yakun. Wanamwambia, wewe umekuja hapa ukiwa fakiri, huna lolote, huna chochote, leo umekuwa mwingi wa mali kwetu, halafu unataka kuondoka wewe na mali yako, hilo haliwi. Anaambiwa umekuja hapa huna chochote, umeingia Maka katika miaka hiyo ulioingia, leo umezalisha mali yako Maka na kila kitu chako Maka. Waturidu an takhruja bimalika wa nafsik, unataka uondoke wewe na mali yako hapa, kimoja kiondoke, chengine kibakie. Umar Suhaib akawaambia mabwana, Sikiliza haya maneno anawaambia, araaitum in ja'altu lakum mali atakhlawna sabili. Araaitum in ja'altu lakum mali, munaonaje nikikuachieni mali yangu? Atakhlawna sabili, mtaniacha niende? Qalu na'am, kamwambia ndiyo, wacha mali yako. Qala qad ja'altu lakum mali kullihi, basi chukueni mali yangu yote yako mbele yenu. Akaondoka Suhaibu, hakuna alichobeba, kaondoka yeye kama yeye Maka, mali nzima imechukuliwa na Makuraishi wa Maka. Asubuhi inafika habari hii inafika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba Suhaibu jana umemtoa usiku, lakini Suhaibu alikamatwa na Makuraishi, na baada ya kukamatwa akapokonywa kila kitu alichokuwa nacho. Mtume akasema yametokea hayo? Naam. Kila kitu kaacha? Naam. Rabiha Suhaiban, rabiha Suhaiban, rabiha Suhaiban, amefaulu Suhaib, amefaulu Suhaib, amefaulu Suhaib. Mtume kasema mara tatu, zikateremka aya, alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah walaula daf'u Allahi an-nasa ba'dahum biba'din lahuddimat sawami'u wa bi'un wa salawatun wa masajidun yudhkaru fiha ismu Allahi kathira walayansuranna Allah man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz. Imeteremka aya, alladhina ukhriju min diyarihim, wale ambao wanatolewa kwenye majumba yao bighairi haqqin, basi na haki yoyote, wanatolewa kwenye majumba yao, illa an yaqulu rabbuna Allah, wao wamebaki na msimamo wao mmoja tu, Mola wetu ni Allah. Mali, watoto visitushughulishe. Ya ayuha alladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika faulaika humul khasirun. Mali, watoto, zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Wameweza kumpokonya matendo yake mazuri? Wameweza kumpokonya wajha jamila inda Allah? La, wamechukua mali ambayo katika maisha ya dunia inamaliza. Almalu yafna. Na ndio maana mmoja katika wenye kusema maneno ya hikma alikuwa maneno yake katika maneno ya dhahabu kabisa, anasema man istufqira fihi huznun wa man istughina fihi iftutin halaluha hisabun wa haramuha iqabun. Hii dunia awwaluha anaun, mwanzo wake ni tabu, dhiki, shida. Wa akhiruha fanaun, mwisho wake inatoweka. Halaluha hisabun wa haramuha iqabun au adhab. Halali utakayochuma utahisabiwa, na au haramu utakayochuma utakwenda kuadhibiwa. Man istufqira fihi huzn, atakayepewa ufakiri katika dunia hii utamuona tu anavyohuzunika. Wa man istughina fihi iftutin, na atakayepewa utajiri atapewa mtihani. Khuliqa al-insanu halua idha massahu ash-sharru jazua wa idha massahu al-khairu manua illa al-musallin. Mwanadamu ameumbwa kutokamana na papatiko, babaiko. Idha massahu alkhairu manua, akipewa kheri, hizi kheri zako, basi hatoi kwenye kheri zake. Asikie kuna mambo yanahitajika kuendelezwa, toa kitu, hatoi. Manua. Wa idha massahu sharru jazuan, na akipewa mashari, akipewa misukosuko, dhiki, balaa, utaanza kumwona anavyopapatika kama kwamba kaonewa yeye. Huyo ndo mwanadamu. Fa amma al-insan idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama
Fayaqulu rabbi akraman. Jamani, oneni nimekirimiwa, oneni mali yangu. Ma adhunnu an tabida hadhihi abada wama adhunnu as-saa qaima wala in rudidtu ila rabbi la ajidanna khayran minha munqalaba. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Oneni akinyimwa, utaanza kumwona mi Mungu kaninyima, hanipi. Kalla bal la tukrimuna alyatim wala tahadhuna ala ta'ami almiskin. Allah anasema katika aya, watuhibbuna almala hubban jamma, mnapenda sana nyinyi mali. Tuhibbuna almala hubban jamma, sana mnapenda. Lakini Suhaib anaiamulia mali yake yote kuiacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, illa an yaqulu rabbuna Allah. Hawa walikuwa neno lao ni Allah. Basi Mtume ikawa anawatoa masahaba wake, akamtoa na Umar ibn al-Khattab. Umar wakatoka shaslim tayari, leo itakuwa ni zamu yako kutoka. Umar yeye hataki kutoka kiza, naharan ayanan bayanan, mchana kweupe katoka, kachukua kila cha kwake, akaenda katika Darun Nadwa. Darun Nadwa ilikuwa ni baitun istishwari ni Quraish, ilikuwa nyumba ya Makuraishi ambao walikuwa wakitoa advisement katika nyumba hiyo. Mashauri yao mengi yanafanyika kwenye nyumba hiyo. Basi Umar akaingia katika nyumba hii, akakutana na zuama wa Quraish. Ma indaka ya Umar, haya vipi Umar, mbona upo hapa sasa hivi, kimekuleta nini? Akawaambia, inni uhajir, kilicholeta hapa nataka nikupeni taarifa, mimi ninahama. Man arada an yuyatima waladahu au yurammila zawjatahu falyatba'ni min warai hadha alwadi, nachotaka kukuelezeni kwamba mwenye kutaka kumfanya mtoto wake yatima na mke wake kizuka anifuate nyuma ya hili jabali, ninaondoka Makka kwenda Madina mimi. Watu wakasema da'uhu innahu Umar, yule mwacheni, mwacheni tuende zake, yule ndiyo Umar. Umar ilikuwa mambo yake yote ni Isa, kwa sababu yeye alikuwa ni zaim hapo kabla, akipewa heshima yake kubwa na zuama katika mazuama wa Quraish. Hata kusilimu kwake ilikuwa ni jahra, hakuficha Uislamu wake kama walivyoficha watu wengine Uislamu wao, khaufan ala alla yataarafa aqwaman min annas, katika zuama Quraish. Siku alitoka Umar ibn al-Khattab aliposlimu akauliza, jamani, hapa mtani maladhi la yaktumu sirra, nani aliyekuwa mbea hafichi siri? Wakamwambia innahu Nuaim ibn Abdillah dhaka rajulun alladhi jalasa inda al-Kaaba, yule bwana anaitwa Nuaim alikaa mbele ya Kaaba, yule bwana la yaktumu sirran, hastiri, hafichi siri, yeye siri zote innahu yafshi, anazitoa siri dhahiri. Umar akasema basi yule ndo ninomtafuta mie yule. Akamwita, taali ya hadha, indi sir, mimi nina siri, ahtaju an taktumahu, nataka uifiche siri hii, la tufshihi li ahad, usimweleze mtu. Yule bwana akamwambia, niambie siri gani, niambie. Unajua wale watu ambao wana hamu uwaambie vitu kama hivyo. Vipi, kafumaniwa? Ndo anachokisubiri hicho, au kashafukarika tayari? Niambie, una jambo gani Omar? Anamwambia laqad aslamtu. Ulama walioandika maelezo haya anasema Umar hakumaliza kile kilma laqad aslamtu, yani halijamaliza ili neno aslamtu, yule bwana kashainuka zama, laqad aslama Umar, ya jamaa, kaslimu Umar. Watu wote wakimtizama Umar ibn Khattab yuko nyuma yule bwana Alafu Umar anasema naam, laqad aslamtu man arada an yuyattima walada au yurammila zawjata falyatba'ni fil islam, mwenye kutaka kumwacha mkewe kizuka mtoto wake yatima nifuate kwenye Uislamu. Abu Jahal akasema da'uhu ya jamaa innahu Umar la tatba'uhu, mwacheni yule ni Umar, msimfuate hata kama kaslimu. Kad kana Umar yantiqu bisayfihi qabla kalamihi, Umar ilikuwa upanga unazungumza kabla ya neno, hana mzaha katika mambo fulani fulani. Ukimsumbua kichwa chako kashakitenganisha na mwili wake. Mtume akasema wa ashadduhum Umar ibn al-Khattab, na mbabe wao katika Uislamu ni Umar ibn al-Khattab. Umar akasafiri au akaondoka Maka kuelekea Madina. والرسول صلى الله عليه وسلم ينتظر أن يؤذن له بالهجرة، وما بقي من مكة إلا من حبس أو فتن. Mtume anasubiri aidhinishwe na Maka hakubakia isipokuwa watu waliokuwa wamepewa nyudhuru fulani au wenye mitihani fulani. Wa Ali ibn Abi Talib, na Ali ibn Abi Talib ndio alobakia sasa. Wa Abu Bakr as-Siddiq, wa kana Abu Bakr kathiran ma yasta'dhana Rasulullah bilhijra. Abu Bakr kila wakati alikuwa akimwambia Mtume, ya Rasulullah, kila mtu katoka tayari, Maka inapungua watu, kila mmoja kashapata ile katika wa mwanzo aliotangulia kuenda, na mimi nipe idhni ya Rasulullah nitoke. Mtume anamwambia la ta'jal ya Abu Bakr la'alla Allah an yaj'alaka sahiban, usiwe na pupa, huenda Mungu kakufanya wewe kuwa ndio mwenza wangu katika safari. Abu Bakr fakada an yabki min shiddati alfarh, akakaribia kulia kutokamana na furaha yake iliyokuwa imemkamata Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Basi Mtume akabakia nyumbani kwake huku anaendelea kusubiria. Upande wa pili huku Makuraishi tayari washabaini kwamba Maka inapungua watu, watu wanahama kila kukicha, na tena Muhammad anawahamisha watu hao. Cha kukifanya tushauriane, tumfanye nini Muhammad? Fajtamau fi dari nadwa, wakakusanyika katika jengo linaloitwa Daru Nadwa. Hinama khafuhu ilayhi, kipindi walichomuogopea sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika baitu au Daru Nadwa. Wakikutana katika nyumba hii, wanakwenda katika nyumba hii, fa idha rajulun au fa idha bishaykhin inda babi albayt, wakamkuta mtu mzima ameegemea pale kwenye mlango wa kuingilia kwenye nyumba yao ya mashauri. Wakamuuliza, mani sheikh, wewe nani hapo mlangoni? Hawa Makuraishi, wewe nani mlangoni hapo? Akasema, ana sheikhun min Najd, mimi ni mzee kutoka katika ardhi ya Najd. Kilicholeta hapa, laqad sami'tu bima ta'adtum alayhi, nimesikia kile ambacho mmekiandaa kwa ajili ya Muhammad. Walaqad hadartu ma'akum liasma'a ma taqulun la'alli alla uqaddima au alla tuqaddimu minni ra'yan au nushan, huenda mkapata rai kutoka kwangu au nasaha au mashauri yoyote. Kwa hiyo nadhani na mimi nimekuja kushirikiana na nyinyi. Wala kumwambia kama limekuleta hilo basi sawa, karibu na sisi. Wakaingia katika Darun Nadwa, katika makafiri wakubwa zuama, katika zuama Quraish, Nabi, Munabbi, Shaiba, Utba, Abu al-Bukhturi, Abu al-Aswad, Abu al-Hakam ibn Hisham, Umay ibn Khalaf, Ubay ibn Khalaf, Abu Sufyan ibn Harb. Nawataja hapa ni zuama: Khalid ibn al-Walid, Umara ibn al-Walid, Amr ibn al-As, Walid ibn al-Mughira. Ndio wamekutana katika nyumba hii Darun Nadwa, wanashauriana tumfanye nini Muhammad. Kuna watu wakasema, laqad kana min amrihi ma qad ra'aytum wa innana wallahi ma nu'minuhu ala alwuthubi alayna liman qad taba'ahu min ghayrina fajmi'u lakum ra'yan. Mmeona nadhani mambo ya Muhammad sasa hivi Kila kukicha anawahamisha watu wake na anasilimisha watu, anawatoa kutoka katika dini za babu zao na baba zao kuwapeleka katika dini ambayo hatuitambui imetoka wapi. Hebu leteni rai zenu. Abul Bukhturi akasema, ihbasuhu fil hadid, mchukueni Muhammad mumfunge katika viguzo, wa aghliqu alayhi baban, na mumfunge au mumfungie katika chumba fulani, watarabbasu bihi hatta asaba, na subirini mpaka yamkute mauti. Ishbahahu min shu'ara'i alladhina kanu qablakum, alafu tumfanye kama vile washairi waliopita kabla yake. Nabighan thumma mada alayhi min almauti ma qad mada, atakufa Muhammad katika chumba hicho mtakachomweka, mfungeni kwenye viguzo, halafu afe katika chumba tutakachomfungia. Yule mzee aliyeingia na hawa mabwana alisimama akaja mbele ya Abul Bukhturi akawaambia watu, ma hadha lakum birai, ndio rai gani hii? La in habastumuhu kama taquluna wallahi la kharaja kalamihi au la yakhrujanna kalamihi min warai juduran thumma la yaqa ila ashabihi fayukathirukum bihi au fayukathirukum bihi fayaghlibukum ala amrikum hadha adiru lakum ra'yan. Hii rai sio hivyo mnavyomfunga kama mnavyosema. Wallahi maneno ya Muhammad yatakuja kutoka nyuma ya kuta, yatawafika masahaba zake, na yakiwafika masahaba zake watakuwa masahaba wake wengi sasa watakuja kukuzidini nyinyi kwa nguvu, mtauliwa, msiweze kushindana nao. Hii sio rai, badilisheni. Rai ikabadilishwa. Yuko bwana mmoja anaitwa Abul Aswad akasimama akasema, mimi ninayo rai. Naam, rai yako nini? Ni ipi? Abul Aswad ibn al-Asad akasema, rai yangu mimi, nukhrijuhu min Makkah, tumtoeni zetu, tumtoeni Makka, fanamfikhi min biladina, tummalizeni huko, tumpotezeni huko katika mji wetu. Fa idha kharaja anna la nubali aina dhahab wala nubali aina waqa, hatutojali kaenda wapi, hatutojali kafika wapi, tumwacheni huko. Idha faragha anna, akiondoka kwetu sisi, istarahna min amrihi, tutapata istiraha, tutatulizana kwa amri zake, na tu si hivyo, wa aslahna amrana, na mambo yetu yatakuwa vizuri, wa allaftana kama kanat, tutashikamana kama tulivyokuwa mwanzo. Tumtoeni nje ya Makka, huko atakufa njaa, atakufa kiu, hatopata kundi la kumsaidia. Yule Sheikh min Najd akaja, ma hadha lakum birai, sasa ndo rai gani hii mnayotoa? Ala tasma bi Muhammad kalamihi, hamkuwahi kusikia Muhammad maneno yake? Ala tasma bi halawati mantiqatihi, maneno yake yalivyokuwa matamu. Wallahi inna Muhammad la yajidu aqwaman, atakuja kupata kundi la watu, fayukathirukum bihi fayaghlibukum ala amrikum hadha, ilo kundi la watu litakuja kukushindeni nyinyi, alafu mufe. Hii si rai, badilisheni. Adiru lakum ra'yan, ibadilishwe rai, ikabadilishwa. Watu vichwa vinagonga, rai gani sasa itafaa kwa Muhammad? Abu Jahal akasema maneno, ladayya ra'yun ma ra'aytuhu li ahadin, mimi ninayo rai sijaiona kwa yeyote. Rai gani Abu Jahal? Rai yangu mimi, naakhudhu min kulli kabilatin shaba nu'tihi sayfan wasitan wasima thumma najma'uhum 'inda babi Muhammada idha kharaja 'indahum yadribunahu darbatan wahida fayatafarraqa damuhu an kulli kabila. Tuchukueni katika kila kabila kijana, tumpeni upanga ambao tutautia sumu. Nu'tihi sayfan wasitan wasiman, tuutieni sumu upanga huo, alafu tuwakusanye katika mlango wa Muhammad. Akitoka tu Muhammad mbele yao, wanampiga kwa pamoja pigo moja. Lile pigo litamfanya Muhammad damu yake isambaratike kwa wenginewe wote walikuwepo pale, au vijana wote makabila 12. Watu wa nyumbani kwao watakuwa hawana uwezo wa kulipiza kisasi makabila yote 12. Hivyo tutawalipa kiasi kidogo cha kufa kwake Muhammad. Mnaonaje rai hii? Watu wakamtizama yule mzee, atasemaje? Alitoka mbio akenda akamkumbatia, akamwambia, wallahi ma raaitu ra'yan kamithla hadha ar-ra'i, sijaona rai yoyote tamu kama hii. Wallahi huyu Sheikh min Najd muongo, Si sheikhi kutoka katika ardhi ya Najd. Najd ni mji pembeni tu ya Makka, hatoki pale. Huyu alikuwa ni shetani ala hayati adami, katika umbile la kibinadamu, amekuja anataka kushirikiana na hawa mabwana kumdhibiti na kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Upande huu wanakwenda kukusanya vijana katika makabila 12. Upande wa Mtume zinakuja aya anateremshiwa, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuka wayamkuruna wayamkuru Allah wallahu khairul makirin. Wamepanga Muhammad kukutoa, kukufunga, kukuua, yani wana mambo mengi wanapanga, lakini Allah ni mbora kwa kupanga. La tubit ala firashika allati kunta tubiti ya Muhammad, usiku wa leo usilale katika kitanda ulichokuwa unalala. Jibril akaenda zake. Mtume akamwita Ali, Ali rabibul bait Rasulillah, akamwambia Ali, nam ala firashi hadha watasajji biburdi alhadramiyu alahdar wallahi inni dhaminun laki alla yakhlusa ilayka shay'an ma takrahuhu minhum. Lala hapa, jifunike hili shuka langu la kijani na kuhakikishia hakuna yeyote atakayekuja kudhuru kwa jambo lolote baya. Upande wa Makuraishi washawakusanya vijana, washawaweka mbele ya mlango wa Mtume, na Mtume anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hapo nje wamekusanywa vijana Muhammad kwa lengo la kutaka kukuua wewe. Sasa we nenda wala usihofie. Upande ule Abu Jahal anawaambia vijana wale, ya jamaa, inna Muhammadan yazumu annahu in tabi'tumuhu ala amrihi takunu muluka al-arabi wal-ajam thumma bu'ithtum ba'da mautikum faju'ilat lakum al-jinan kajinan al-ardan wa in lam tabi'tumuhu ala amrihi ju'ilat lakum nar tahriquna fiha wallahi innahu lakadhibun. Abu Jahal anawaambia eti Muhammad anadai yeye ni mtume, halafu eti mkimfuata kwa jambo lake alilokuja nalo mtakuwa nyinyi wenye kumiliki Waarabu, wenye kumiliki wa Samarkanda, wa Falastini, wa Italia, wa Masri, wa Arabu na kila kitu, mtamiliki kila kitu. Alafu mkifa hati mtafufuliwa, na mkifufuliwa mtakuwa mna mapepo makubwa makubwa kajinani al-ardan, na kama hamkufuata eti mtakuwa watu wa motoni, mtachoma moto nyie. Muhammad muongo, akitoka mpigeni. Mtume yale maneno anayasikia Abu Jahal alikuwa anawajaza utambi wale watoto au wale vijana. Mtume akasema, naam, inni aqulu dhalika wa anta ahaduhum ya Aba Jahal, mimi kweli nilisema hivyo, na we Abu Jahal ni mmoja katika watu kuchoma moto, ni mmoja katika wao. Mtume akachukua mchanga, fawadaa ala ruusihim turaban wama baqiya minhum illa qad wudia ala rasihi turab. Mtume kawamiminizia mchanga, hakubakia hata kijana mmoja katika wale vijana isipokuwa Mtume kamwekea mchanga katika kichwa chake, huku Mtume akisoma Yasin wal Qur'an al Hakim innaka lamina al mursalin ala siratin mustaqim, mpaka katika aya waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Mtume akawakuta wale vijana wakalala. Mtume akatoka zake mpaka kwa Abu Bakr as-Siddiq. Akifika kwa Abu Bakr as-Siddiq Rasulullah akamwambia Abu Bakr, sasa tuandae safari ya kuondoka zetu Makka kuelekea zetu katika ardhi ya Madinatu Munawwar. Waislamu, kutokana na wakati hauruhusu, kisa hichi nitamwachia Sheikh Umar ambaye atakuja kunishauri imma wiki ijayo kiwe ni chenye kuendelea au wiki ijayo turudi katika Qasasul Quran kama tulivyokuwa tukisimuliana hapo kabla. Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'at al-ijaba an tuyassir alayna umurana umur ad-dunya wal akhirah waqdi jami' hajatina. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa aqimis salah.